Na hayo, naibu gavana wa Kilifi Gideon Saburi anazuiliwa katika kituo cha polisi mjini Mombasa akisubiri kujibu mashtaka ya kukiuka masharti ya kujitenga kwa lazima baada ya kurejea humu nchini kutoka Ujerumani. Saburi amekamatwa leo katika hospitali ya Coast General siku moja baada ya kutangazwa kuwa hana tena virusi vya corona. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Muda mchache baada ya saa 8:30 Gideon Saburi, naibu gavana kaunti ya Kilifi, aliondoka katika hospitali ya Makadara akiandamana na maafisa wa upelelezi kutoka makao makuu pwani ya Kenya. Hii ni baada ya tangazo la serikali kupitia Waziri Mutahi Kagwe kuwa Saburi amepona virusi vya corona, ila mkono wa sheria unamuandama.
He has been declared fit after being subjected to 3 tests, all of which have turned negative. Naturally, the issue of the law will now follow up with him.
Moja kwa moja Saburi alitolewa haraka na maafisa wa polisi waliokuwa wamezingira hospitali hii kwa muda wa zaidi ya saa 3 wakimsubiri. Iliwalazimu maafisa wa polisi kuingia ndani ya sehemu ya kuwatenga wanaougua virusi vya corona na kuandamana naye hadi kituo cha polisi cha Bandari. Naibu gavana huyo ambaye alipokea kibali cha kutoka mapema hii leo, inadaiwa alichukua muda mrefu kuondoka hospitalini akisubiri mawakili wake kufika baada ya kufahamu kuwa maafisa wa usalama walikuwa wakimsubiri. Jumatatu, Gideon Saburi, naibu gavana wa kaunti ya Kilifi, anatazamiwa kufikishwa kizimbani, wakati ambapo kaunti za Kilifi, Mombasa na Kwale zimeendelea kuweka mikakati za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.